Alhamdulillah, we've arrived safely here in Mwanza yesterday. And the preparations are good for tomorrow. The players are in a good space mentally, physically. We know what needs to be done. It's going to be a good game against a very good opponent, and we are excited about it. It's a privilege to play semi-finals of competitions like this, and we've earned the right to be here. The players know that we want to play the final, and this is the step before that, and we need to live the moment. We need to be excellent in the moment, and we need to win tomorrow, inshallah, to arrive in that final moment.
Wanataka kushinda kesho, lakini kikubwa hii ni hatua moja kabla ya kucheza fainali ambayo pia wanataka. Mwalimu ndivyo ambavyo amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo wa nusu fainali hapo kesho dhidi ya Azam FC. Questions? Questions to coach Mwalimu?
Coach, karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Yanga is a big team. Yanga is the title contender of this cup. Sometimes when you are the title contender, you have the pressure inside the players. How do you put that pressure so that they can achieve what you have wanted to do?
It's a good question. It's very simple with these guys. The best thing that we have is our players have been there before. They have done these things before, and they have accomplished these competitions, and they have achieved it before. So the best thing for me to do is just to remind them that we lived these moments before, and they know how to cope with these games, these kind of games, the big moments, the big pressure. And this is not the first time we walk in this park. We've done it before, and we just have to stay humble. We have to stay hungry and not get tired of winning. I always tell them, don't get tired of winning. It's a privilege to win. A lot of teams would love to be where we are, to win the things that we've won and to have the success that we've had in the recent years. So we don't take it for granted, and we forget a lot of times that it's easy to say, oh, we won these tournaments. We won the FA Cup last, CRDB Cup last year. We won, but no, we want to do it again, because this is another year, this is another moment that we can do it again. And credit to them, we have professional and amazing guys that represent this club, and they go out there every single game and they give their best, and tomorrow they'll do the same again for this team.
Another question? To the coach? No one? Okay, coach, the press conference is live on Azam TV. Talk to wananchi fans.
I'm going to say to our fans, when it gets to these moments where we play the last part of the season, we need them. We need their support. We need their voice. We need their energy, because they're the reason why we're able to push and push and push. And they will be a big part of us winning tomorrow, and they will give us that energy. So tomorrow more than ever, we need you guys. We need you to come out. We need you to come out in numbers. Get behind the guys. Let them hear your voice. Attack with the guys, defend with the guys, and be there, because we're going to celebrate together, inshallah, after the game.
Can you speak Swahili kidogo to the fans?
Wananchi, kesho njoo uwanjani inshallah.
Thank you. It's okay.
Yeah.
Sasa ni wakati wa Antoine kwa niaba ya wachezaji gani kwenye mchezo wa fainali kesho, nusu fainali nyingine kwa wananchi dhidi ya Azam FC.
Naam. Yeah.
Kwa niaba ya wachezaji unakwenda namna gani?
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumeendelea na maandalizi kutoka mchezo wetu wa ligi ulioisha jijini Arusha. Maandalizi yanaendelea japokuwa ratiba kidogo sio rafiki kama unavyoona, lakini haina budi, lazima tucheze.
Swali kwa mchezo?
Wao wote wapiga picha au sielewa. Okay.
Bora jitokeza kujipata mwenyewe.
Sawa.
Abdultawali Msheri kama ulivyotangulia kusema. Tunafahamu Young Africans ina uhitaji wa mchezo kwa hali na mali muweze kushinda ili mfike hatua ya fainali na muweze kuachieve ambacho mmekipanga. Ninyi kama wachezaji kwenye kambi kule najua kuna kuhamasishana, kuna morality ya hapa na pale. Je, wewe kama mchezaji nini ambacho unawaambia mashabiki kuweza kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu wao ni pati ya sehemu yenu ili kuweza kumotivate game yenu?
Nadhani kuacha mashabiki, sisi binafsi tuna uhitaji mkubwa wa mchezo kwa sababu ni mabingwa watetezi na tunahitaji kuitetea ile kombe. Kwa hiyo kwetu ni deni na tunajua kwamba tuna deni na tunapaswa kufanya vyovyote vya kushinda hii mechi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaongea kama wachezaji, tunatakiwa kupambana kuweza kushinda mchezo.
Asante, mimi naitwa Alhaji Zuberi naiwakilisha Ayoma TV. Mshery, bila shaka tangu umejiunga na Young Africans kwako binafsi hujawahi kukutana na ladha ya kupoteza mchezo kwenye michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup. Kama mchezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nini unacho moyoni, lakini pia ukikumbuka pia katika historia ulishawahi kupata matokeo kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba dhidi ya Simba?
Ya, ni kweli mara mwisho nakumbuka tulishinda hapa dhidi ya Simba. Tulishinda goli moja kama sikosei. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhitaji kuitetea hili kombe. Ni deni kubwa sana kwetu na hatutofurahi kama itatokea tutapoteza. Kwa hiyo lazima tukapambane kuweza kushinda mchezo.
Swali moja la mwisho kama lipo.
Mimi naitwa Francis Mchinga natoka la Taifa. Mshery, katika michezo mitatu ambayo amecheza na Yanga, ni mchezo mmoja tu ndio umepata matokeo, michezo mingine yote kwenda katika kwa penalti. Pengine nyinyi kama wachezaji mnajiandaa kupata
Sijarudia.
Katika michezo mitatu iliyokutana na Azam, ni mchezo mmoja tu dakika 90 imepata matokeo. Michezo mingine miwili yote imepata matokeo ndani ya dakika 90. Pengine mmejiandaa kuhakikisha kwamba kesho haijirudii tena.
Nadhani hata wao pia wanatamani kushinda, wanatamani kuwin mbele ya Yanga, sio rahisi. Kwa hiyo mechi zote ambazo tunacheza, hii ni mechi kubwa sana, ni mechi kubwa na ndo mechi ambazo hata sisi tunatamani kuzicheza kila siku, ndo mechi ambazo zinaonyesha thamani katika ligi na katika viwango vya wachezaji pia. Kwa hiyo si mechi rahisi, ni mechi ngumu sana. Wana mwalimu mzuri, wana timu nzuri, na wanakuja na wao kuweza kushinda katika mchezo huu. Ni kama baada ya mchezo huu unakutana fainali. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, lazima waje kupambana na sisi lazima tukajitoe kuweza kushindana. Kwa hiyo pale timu bora itashinda mchezo.
Asante Mshery.